Lakini na wajibu wa wazazi kwa watoto pamoja na kuwazaa baadaye malezi. Malezi ndiyo wimbo wa nyakati zetu, kulea watoto, malezi kwa watoto. Kuna malezi yale ya wajibu ya moja kwa moja kwamba lazima mtoto apate sawa mahitaji ya lazima, chakula, mavazi, malazi na hata elimu, afya. Mnawasomesha katika shule za gharama wapate elimu bora ili wawe na mafanikio siku zinazokuja. Hilo sawa na ni wajibu, hakuna kukwepa, hamna namna. Lakini kama tukiangalia familia takatifu kama mfano wetu na dira yetu, tusikwepe wajibu wa kuwalea watoto kiimani, tuwapeleke kanisani. Kwamba Bikira Maria, Yosefu walimkimbia Herode muuaji ili waweze kuwa salama kwa maongozi ya Mungu. Ulimwengu wetu wa sasa una maherode wengi sana. Tunapaswa kuwakimbiza watoto wetu watoke huko waende kwenye hewa nzuri ya sala, hewa nzuri kanisani. Kule watauawa na hayo sisi wanaenda kuna night club, sijui mitandao na mambo yasiyofaa. Sawa, wana uhuru kwa sababu hatuwezi tukakaa nao, lakini tuwakimbize kule, tuwatoe kule, waje kanisani. Yesu walimkuta hekaluni, wakutwe wanapotafutwa, watafutwe katika mazingira yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Unapomtafuta mtoto utampata wapi? Ukimpata katika ubobezi wa starehe na anasa na tafrija, ameshapotea. Sawa, wanaweza kana dharau na kiburi, lakini timiza wajibu wako, hamna kuwaogopa. Kuna watu wengine sasa wanaanza kuogopa watoto kwa sababu eti amesoma sana, ni tajiri, si ana mali, anakuletea zawadi, kumbe nafasi yako ya kumkanya hata kumwambia inaanza kupungua kwa sababu unaanza kumwogopa ogopa kwa hadhi aliyonayo. Hakuna. Hata kama hujasoma wewe, yeye amesoma, mwambie tu. Wajibu wa wazazi kwa watoto. Wajibu wa wazazi kwa watoto ni kulea dhamiri, ni kutengeneza dhamiri waweze kujua hili ni ovu, hili ni jema. Lazima wazazi tulee, tujenge dhamiri zetu, dhamiri za watoto wajue kwamba jambo jema ni la kukumbatia, jambo baya ni la kulikimbia, na tuwaambie tukiwa tunamaanisha. Wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwatafuta na kuwatoa katika mambo yasiyofaa na kuwaleta katika mambo yanayofaa yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Kumbe tutimize wajibu wetu kwa kiwango cha juu. Wanasema malezi fungamano, kiimani, kimaadili na hata kiafya. Alikuwa anasema mtaalamu mmoja wa afya, anasema hata afya za watoto tuangalie, hata chakula tunachowapa. Unajaza chakula cha kisasa kisasa, mtoto anafutuka bado mtoto mdogo tu, hata mbio unamzidi kwa sababu ya usasa usasa. Angalia kila sehemu kwamba huyu mtoto anataka awe na afya nzuri, awe na imani, awe na elimu, vyote viende kwa pamoja, una balance. Kwa hiyo wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwalea katika nyanja zote za imani, maadili, utu wema, na wawe imara kweli katika mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu.